Katika Amka na BBC asubuhi hii, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS yaisimamisha wanachama nchi ya Guinea kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani Rais Alpha Conde.
De haut niveau devrait être envoyé.
Kwa sasa ECOWAS imeamua kuisimamisha Guinea katika kufanya maamuzi yote ya umoja huu.
Donc de cette mission, la CEDEAO devrait pouvoir réexaminer ses positions, mais d'ores et déjà, la CEDEAO a décidé de suspendre la Guinée de toutes les instances de décision, l'Union africaine et les Nations unies.
Tunaomba uamuzi huu uidhinishwe na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa.
Jaji mkuu wa Kenya Martha Koome akiri kwamba ufisadi ni kashfa nchini humo ndani na nje ya mahakama katika taifa hilo na kuahidi mahakama kukabiliana nalo.
So everybody is concerned about the corruption. The judiciary has set up Ethics and Anti-Corruption Court. We have dedicated courts that deal with corruption.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana Jumatano asimikwa kuwa chifu mkuu wa machifu wote Tanzania. Na gumzo hii leo litauangazia mkutano wa maswala ya kimtandao kwa mwaka huu 2021 unaofanyika nchini Uingereza. Swali kuu unaofanyika huko nchini Ufaransa. Swali kuu likiwa je, unakuwa vipi salama na uhalifu wa kimtandao? Hujambo, karibu msikilizaji, lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi.
Nam, shukran Skola Kisanga. Guinea imesimamishwa kutoka Umoja wa Ukanda wa Afrika Magharibi ECOWAS kufuatia mapinduzi ya serikali yaliyomwangusha Rais Alpha Conde Jumapili. Waziri wa mambo ya nje ya Burkina Faso Alpha Barry amesema wanataka Bwana Conde achiwe kutoka kizuizini. Viongozi wa Umoja wa Mataifa 15 walifanya mkutano wa video kujadili mapinduzi yaliyofanywa na wanajeshi wakiongozwa na Kanali Mamady Doumbouya mwenye umri wa miaka 41.
Une mission de haut niveau devrait être envoyée par la CEDEAO en Guinée dès demain même pour donc discuter avec les nouvelles autorités.
Ujumbe wa kiwango cha juu unapaswa kutumwa na ECOWAS kwenda Guinea kuanzia Alhamisi ili kuzungumza na mamlaka mpya. Na baada ya ujumbe huu, ECOWAS inapaswa kuafiki msimamo wao.
Et à l'issue donc de cette mission, la CEDEAO a décidé de suspendre la Guinée par l'Union africaine et les Nations unies.
Lakini kwa sasa ECOWAS imeamua kusimamisha Guinea kutokana na mapinduzi ya serikali. Tunaomba uamuzi huu uidhinishwe na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa.
Mkuu wa mahakama kuu ya Brazil amemshutumu rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro kwa kumshambulia demokrasia kwa kuhimiza watu kukaidi uamuzi wa mahakama. Jaji mkuu Luiz Fux amesema vitisho kwa mamlaka ya mahakama havitavumiliwa. Kauli hiyo imekuja siku moja baada ya rais Bolsonaro kuwaambia wafuasi wake kwamba hatatii uamuzi wa mmoja wa majaji ambaye anamchunguza rais kwa madai ya kueneza habari potofu. Rais Bolsonaro pia alitishia kutoheshimu matokeo ya uchaguzi wa mwaka ujao ambao maoni yanaonyesha atashindwa. Baadhi ya wafuasi wake wamekuwa wakitaka jeshi la Brazil kuingilia kati kuhakikisha anakaa madarakani. Watu wasiopungua 10 wamefariki kwa moto katika hospitali ya muda ya kutibu wagonjwa wa korona huko kaskazini mwa Macedonia. Akilitaja janga kubwa, Waziri Mkuu Zoran Zaev amesema imesababishwa na mlipuko na kwamba uchunguzi ulikuwa ukiendelea. Mkuu wa wazimamoto katika jiji la Tetov aliwaambia waandishi wa habari kuwa moto huo umezidishwa na idadi kubwa ya vifaa vya plastiki katika hospitali ya muda. Kesi za korona zimekuwa zikiongezeka kaskazini mwa Macedonia tangu Agosti. Na vikosi vya Tigrinya kaskazini mwa Ethiopia vimekanusha kuwa waliwaua zaidi ya raia 120 katika eneo jirani la Amhara. Maafisa wa eneo hilo na wafanyakazi wa afya walisema makaburi mawili ya umati yaligunduliwa katika wilaya ya Dabat. Walisema mauaji haya yalitekelezwa katika kipindi cha siku mbili mapema mwezi huu. Chama cha ukombozi cha watu wa Tigray kimekuwa kikipambana na serikali ya shirikisho na washirika wake tangu Novemba mwaka jana. Kuzima kwa habari kumefanya isiwezekane kuthibitisha habari kuhusu vita kaskazini mwa Ethiopia. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM Nairobi na Redio Kaya Kwale nchini Kenya, Redio Muungano Beni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Redio Wana Loliondo FM nchini Tanzania na Voice of Karamoja nchini Uganda. Internet ni bbcswahili.com. Amka na BBC pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imesimamisha nchi ya Guinea wanachama katika jumuiya hiyo kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa madarakani Rais Alpha Conde. Uamuzi huo ulitolewa jana Jumatano katika mkutano uliofanyika kwa njia ya video. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS imesimamisha wanachama wa Guinea kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa Rais Alpha Conde madarakani. Viongozi 15 wa umoja huo walifanya mkutano kwa njia ya mtandao kujadili mapinduzi yaliyofanywa na wanajeshi wasomi wakiongozwa na Kanali Mamadi Doumbouya. Kiongozi wa mapinduzi ya Guinea Mamadi Doumbouya ameahidi kuweka serikali ya mpito, lakini hajasema ni vipi au lini. Umoja wa Afrika, UN na ECOWAS wamelaani mapinduzi hayo. Jumuiya ya kijeshi ya Guinea iliwaachilia karibu wafungwa 80 wa kisiasa Jumanne katika jaribio la kupata uungwaji mkono na umma. Baada ya kuongoza mkutano wa dharura, waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Alpha Barry alisema viongozi wa ECOWAS wamekubaliana kutuma ujumbe wa ngazi ya juu nchini humo.
De haut niveau devrait être envoyé par la CEDEAO en Guinée dès demain même pour donc discuter avec les nouvelles autorités et à l'issue donc de cette mission, la CEDEAO devrait pouvoir réexaminer ses positions, mais d'ores et déjà, la CEDEAO a décidé de suspendre la Guinée, l'Union africaine et les Nations unies.
Ujumbe wa kiwango cha juu unapaswa kutumwa na ECOWAS kwenda Guinea kuanzia Alhamisi ili kuzungumza na mamlaka mpya. ECOWAS inapaswa kuchunguza tena nafasi zao, lakini kwa sasa ECOWAS imeamua kuisimamisha Guinea katika kufanya maamuzi yote ya umoja huu. Tunaomba uamuzi huu uidhinishwe na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa.
ECOWAS wametaka kuwepo kwa uhakika wa usalama kwa wote waliokamatwa na waachiliwe mara moja.
Donc à ce niveau, les chefs d'État exprimé leur vive préoccupation, comme je le dis, ont exigé le respect physique du président Alpha Condé et de toutes les personnes arrêtées, la libération immédiate du président Alpha Condé et de toutes les personnes arrêtées.
Wakuu wa nchi walionyesha wasiwasi wao mkubwa kama nilivyokuambia, na kuhitaji uadilifu wa Rais Alpha Conde kuheshimiwa sawa na watu wote waliokamatwa na kuachiliwa mara moja kwa Rais Alpha Conde na watu wote waliokamatwa.
Kundi la kwanza la wapinzani kadhaa wa rais wa Guinea aliyeondolewa madarakani Alpha Conde waliokuwa wakizuiliwa katika gereza la raia huko Conakry wako huru tangu jana jioni. Wanasiasa hao walioachiliwa huru ni pamoja na Abdoulaye Ba, Etienne Soropogui, Ismael Conde na Keamu Bogolan Haba. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Guinea, Cellou Dalein Diallo, ambaye alimaliza kushika nafasi ya pili katika chaguzi tatu mfululizo, aliliambia shirika la habari la Reuters Jumanne kwamba atakuwa tayari kushiriki katika mchakato wa kipindi cha mpito kurudi kwenye utawala wa kikatiba. Tangu kufanyika kwa mapinduzi, maisha katika mitaa ya Conakry yanaonekana kurejea katika hali ya kawaida na vituo vya ukaguzi wa jeshi vimeondolewa.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Katika mahojiano maalum na BBC, jaji mkuu wa kwanza mwanamke nchini Kenya Martha Koome anakiri kwamba ufisadi ni kashfa nchini humo ndani na nje ya mahakama. Siku 100 tangu awe jaji mkuu, Martha Koome anasema analenga kuwawakilisha Wakenya katika mahakama ambayo wanaweza kuwa na imani nayo na ambayo pia ni muhimu kwao. Amemwambia mwandishi wa BBC Mercy Juma jijini Nairobi kwamba mahakama ipo tayari kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 nchini Kenya na idara hiyo itaimarisha uhusiano kati yake na serikali. Kwanza ni utendaji wa mahakama.
Feelings of hope and feelings that we can actually do in terms of the judiciary as the guardian of the constitution, as the guardian of our democracy, as the guardian of our rule of law and defender of human rights.
Nina matumaini na hisia kwamba hakika tunaweza kufanya vizuri katika mahakama inayotekeleza wajibu wake muhimu wa kuwa mlinzi wa katiba, mlinzi wa demokrasia, mlinzi wa utawala wa sheria na mtetezi wa haki za binadamu.
Lakini hata hivyo, Jaji Koome anazungumzia utayari wa kushughulikia uchaguzi kupitia mahakama hiyo.
We are on top gear right now, preparing ourselves.
Tupo katika kiwango cha juu sasa tukijiandaa. Tunafanya mafunzo sisi wenyewe juu ya taratibu za kuendesha uchaguzi.
We train ourselves on the rules of procedure for carrying out elections.
Tunapitia sheria zinazohusiana na uchaguzi, tunaangalia mchakato mzima na tunapitia mashauri ya uchaguzi yaliyofanyiwa uamuzi hapo awali.
We train ourselves on the laws, the relevant laws that are applicable.
Tunaangalia mbele juu ya matatizo yanayoweza kujitokeza, lakini tunachotaka kuhakikishia Wakenya ni kwamba sisi katika mahakama tupo huru, hatuna upande, hatuna mgombea tunayempendelea, tupo hapa kushughulika na utashi wa watu.
We look at the entire processes and we go through precedents, cases that we have decided to uphold the will of the people.
Lakini pia jaji huyo anaelezea uhusiano wa mahakama pamoja na serikali ya Kenya.
It is a relationship that everybody should work towards.
Ni uhusiano ambao kila mmoja anapaswa kuufanyia kazi. Ni sawa na miguu mitatu ya kigoda.
It's like a three-legged stool.
Ukidhoofisha mguu mmoja, kigoda hakiwezi kusimama.
You weaken one part, the stool cannot stand.
Kwa hiyo kama unazungumzia mfumo wa serikali unaofanya kazi vizuri, ni ule unaojumuisha mahakama.
So if you are talking of a very includes the judiciary.
Jaji mkuu wa Kenya huyo Martha Koome katika mahojiano maalum na BBC kama alipozungumza na mwandishi wa BBC jijini Nairobi, Mercy Juma. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana Jumatano amesimikwa kuwa chifu mkuu wa machifu wote Tanzania na kupewa jina la Hangaya linalomaanisha nyota angavu.
Tukio hilo la kihistoria limefanyika wakati wa kufunga tamasha la kwanza la utamaduni linaloandaliwa na machifu wote wa Tanzania. Rais Samia Suluhu Hassan pia alitumia sherehe hizo kuwataka viongozi wa jadi wasaidie katika vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Igan Sala na taarifa zaidi.
Kabla ya kutawazwa na kupewa jina Hangaya, Rais Samia aliwataka machifu kuendelea kulinda utamaduni sambamba na kuendeleza mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona.
Viongozi wa kimila mna ushawishi mkubwa kwenye jamii. Hivyo basi nawasihi sana mshirikiane na serikali katika kuwahimiza Watanzania kujilinda dhidi ya janga hili, kuchukua tahadhari zote ili waweze kujilinda na janga hili na tupunguze vifo vitokanavyo na janga hili.
Chief Edward Makwaia anafafanua kwa mbali na kusherekea wao kama viongozi wa jadi hutumia shughuli kama hizi kuhamasisha watu kuhusu kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona.
Tunatumia nafasi kama hizi za tamasha. Huu ugonjwa ni hatarishi, wanaweza akaupata kwa kukutana na watu walionao. Ukiwa na barakoa usiishikeshike ovyo, iangalie unavyoivaa, uvae kwa utaratibu wake.
Kwa niaba ya waandaaji wa tamasha hilo, kaimu katibu wa Umoja wa Machifu Tanzania Aaron Mikomangwa amesema wanataka kutambulika rasmi na kupewa haki ya kumiliki nyara za serikali kwa ajili ya shughuli za kitamaduni.
Changamoto ni pamoja na hizi zifuatazo. Machifu tunapata ugumu kutimiza kikamilifu dhamana yetu baada ya kupoteza udhibiti wa nyenzo na mazingira tuliyokuwa tukiyatumia.
Tamasha hilo lililovutia wengi limefikia tamati, huku waandaaji wakiwa na jukumu la kuandaa tamasha lijalo ambalo Rais Samia ameahidi kutoa kombe la Hangaya kwa kikundi kitakachoibuka kidedea wakati wa tamasha hilo.
Haya bwana, taarifa yake Igan Sala hiyo ikiangazia tamasha hilo la kihistoria na la kitamaduni ambalo limemsimika Rais wa Tanzania kuwa chifu mkuu wa machifu wote. Kwa hiyo mwachane kuitana chief chief.
Ukiona mtu anakuita chief sehemu, jua na mpango mkakati wa kukuomba kitu kidogo.
Haya bwana, Omar Mkambara amefika hapa, moja kwa moja tunakwenda viwanjani.
Na asante sana Skola, na moja kwa moja nianze na matokeo ya kandanda kwa michezo ya kuweza kufuzu kwa fainali za kombe la dunia ambako ilipigwa hapo jana usiku. Ni kwamba timu ya Ugiriki walipata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Sweden, wakati wa Hispania wakishinda goli 2-0 dhidi ya Kosovo. Italia wakaendelea na moto wao wa kushinda baada ya kushinda kwa goli 5-0 dhidi ya Lithuania, wakati Ireland ya Kaskazini wakitoshana nguvu na Switzerland kwa sare ya bila kufungana. Belarus wakakubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa mashetani wekundu wa Ubelgiji, wakati Wales na Estonia mechi ikiisha kwa sare ya bila kufungana. Albania wao wakawachapa San Marino kwa goli 5-0, wakati Hungary akitakata kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Andorra. England wakavutwa shati na Poland kwa sare ya goli 1-1, na hivyo safari ya kuelekea World Cup kwa England, kama kuna mtu ameenda kuitia doa kidogo, lakini inawezekana safari ikawa njema huko mbeleni. Armenia walicheza na Liechtenstein na ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, wakati Wajerumani wakishinda kwa ushindi wa goli 4-0 dhidi ya timu ya Ireland. Na katika taarifa nyingine tuangalie mchezo wa tenisi katika ile michuano ya wazi ya tenisi ya Marekani ambako kuna mechi zilikuwa zinaendelea hivi sasa asubuhi hii, na mechi ambayo inaendelea ni kati ya Novak Djokovic pamoja na Matteo Bareri, ikiwa ni seti ya tatu, na mpaka sasa Novak anaongoza katika seti mbili za kwanza. Lakini taarifa nyingine ni kujuze kuhusu nyota wa zamani wa mchezo wa golf Tiger Woods, baada ya kupata ajali hapo mwezi wa pili, anasemekana afya yake imeimarika na ameanza mazoezi madogo madogo ili kuweza kurejea uwanjani tena kucheza. Akizungumza taarifa hii ambayo inamhusu nyota huyu wa gofu, kapteni wa timu ya Ryder anasema kwa sasa Tiger hali yake imeimarika baada ya kupata matibabu na anaweza kurejea tena uwanjani kuweza kuendelea kucheza mchezo wa gofu. Kuna taarifa moja ya kushangaza baada ya kukaa nje ya uwanja kwa miaka 12 kutokana na kukutwa na matumizi ya dawa za kulevya, Francesco Flachi huenda akarejea tena kucheza soka. Huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Sampdoria.
Makali yatakuwa yale yale.
Sasa jiulize, alistaafu aliacha yani miaka 12, alikuwa na miaka mingapi mpaka hapo?
Miaka 12.
Kwa hiyo inawezekana muda ukawa umemtupa sana. Niseme asubuhi njema na asante kwa muda wako.
Shukrani sana Omar Mkambara.